Acha tuende kwa neno, tusomee.
Imedondoka hiyo.
Karibu utusomee.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 nikianza na mlango wa 16.
Ndio, ndio,
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
linasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
akaamua kumtoa mwanaye wa pekee aliyempenda sana, akaamua kumtoa
ili kila mtu amwaminie
ili yeyote yule ambaye anaamini asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Ehe, sogea mbele kidogo, endelea hapo mbele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Yeye na Mungu hakumtuma Yesu ili aje auhukumu ulimwengu, hapana.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ili ulimwengu unatakiwa uokolewe.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Hahukumiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Ninaposoma kwa Biblia anaposema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Kwa nini anaongea habari hizi ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu akamweka ulimwenguni, akamweka kwa bustani, akasema naomba ukae kwenye bustani hii, unatakiwa itunze, unatakiwa uilinde, unatakiwa ule matunda yake. Lakini kwa siku moja shetani akaja akamdanganya huyu mwanadamu, akamtoa kwenye haki yake, akamtoa kwenye urithi wake, akamtoa nje ya bustani. Siku moja Yesu akasema, sasa inakuwaje? Kwa nini wanangu wanateseka? Kwa nini wanangu wanaendelea kuhangaika? Kuna mtu mmoja anampenda anaitwa Yesu Kristo. Akasema, Baba, mimi niko mahali hapa, nataka niende Kibaigwa kwa sababu ya wale watu wa Kibaigwa, kwa sababu watu wameshikiliwa, kwa sababu watu wamegandamizwa, kwa sababu wana mateso, kwa sababu kila siku wanalia, wanatafuta namna gani ya kufanya. Yesu akasema, niko tayari Baba, unitume mimi, niko tayari Jehova, niende Kibaigwa, niko tayari Bwana, niende soko la mboga mboga, niko tayari Bwana, niende Karume, niko tayari Bwana, niende Msogole. Akasema niko tayari. Mungu alipoangalia akasema, mwanangu, kama uko tayari, inabidi ukafe kwa ajili ya Elikana, ukafe kwa ajili ya Daudi, ukafe kwa ajili ya Eunike, ukafe kwa sababu ya dhambi yake ambayo imemtesa. Leo tuko mahali hapa tunamhubiria Yesu Kristo, alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Haleluya! Ikapiga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Anaposema kwa maana jinsi hii, maana yake vile vile ulivyo, vile vile ulivyo na dhambi yako, Mungu alikupenda vile vile ulivyo. Oh, na uzinzi ulio nao, Mungu alikupenda, na ushauri ulio nao, Mungu alikupenda. Hata kama kuna watu walikukatia tamaa, Mungu alikupenda hivyo hivyo, na uchafu ulio nao, Mungu akakupenda, akasema namtoa mwanangu ambaye nampenda sana, tunayekaa naye hapa mbinguni, akashuka duniani, akaacha enzi na mamlaka, akaja kunikomboa. Haleluya! Sikiliza nikwambie, wakati walipokuwa wanafikiria inakuwaje, Mungu anatuma, anakaa kikao, malaika walinyamaza kimya, maserafi wakanyamaza kimya, makerubi wakanyamaza kimya, Mikaeli mzee wa upanga akanyamaza kimya, akasema ni